Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Fi hadhihi alayati alkarima, katika aya hizi tukufu, bayanun akharu, kuna ubainisho mwingine, liabatili ahli alkitabi. Ubainisho anatupa Allah kutubainishia watu wa kitabu hawana dini, dini zao ni batili. Wenyewe wanasema wana dini, lakini wameikosea dini, kwa hiyo hawakushika haki, wameshika batil. Haithu adaa kullu min alfariqaini alyahudi wan-nasara, ubatilifu walionao ni kwamba kila kundi katika haya makundi mawili ya Wayahudi na Wakristo, kila kundi linadai anna aljannata khassatan bihi, janna iko lakini ni mahsusi kwa ajili yetu. Kila kundi linadai hivyo. Allah ameumba pepo, kuna maisha ya milele, kuna uzima wa milele, lakini ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo Wayahudi wanasema hiyo pepo ni kwa ajili ya Mayahudi tu, hawaingii wengine. Na Wakristo wanasema pepo ni kwa ajili ya Wakristo tu, hawaingii watu wa dini zote nyingine. Hii ni dhanna batil, wanaonyesha kwamba wamekosea. Wata'ana fi dini al-akhar, kila kundi linasema pepo ni kwa ajili yetu na linabatilisha dini nyingine. Kwa hiyo Wayahudi wanaona Ukristo si dini, kwa hiyo wanaofuata Ukristo wamepotea. Na upande wa pili Wakristo wanaona Wayahudi hawana dini, kwa maana hiyo Wayahudi wamepotea, Wakristo ndo wana dini. Kila kundi linajihalalishia usahihi wa dini na kwamba wao ndio watakaoingia peponi. Falyahudu ya'taqiduna bikufri nasara, Mayahudi wana itikadi ya kwamba Wakristo ni makafiri, wamemkosea Mungu, wameiacha dini ya haki. Wadhalalihim, na wanathibitisha kwa sababu wameikosea dini, wako kwenye dhalali, wamepotea. Kwa hiyo Wayahudi wanawaona Wakristo wamekufuru na wamepotea. Wayukafiruna biisa wa bil injil, au wayakfuruna biisa wa bil injil. Wayahudi wanamkataa Isa na wanaikataa injili yake. Wanasema injili si kitabu halali kilichotoka mbinguni, na Isa si mtume halali aliyeteuliwa kutoka mbinguni. Hiyo ndio itikadi ya Wayahudi. Hawamtambui Isa au Yesu na hawaitambui injili yake kabisa. Wayahudi wanamkataa. Wanasara, na wanasara nao Wakristo, yaatakiduna bikufri alyahudi, Wana itikadi ya kwamba Mayahudi ni makafiri, wamekufuru, bimaana wameikataa dini ya haki. Liadami imanihim bilmasihi, ukafiri wa Wayahudi mbele ya Wakristo ni kutokumwamini Masihi mwana wa Mariamu, ambaye kwenye hili Wakristo wenyewe wamegawanyika makundi mengi. Wengine wanasema ndo Mungu mkuu na mwokozi wao, wengine wanasema ni sehemu moja katika tatu za uungu, thalithu thalatha, na wengine wanasema ni mwana pekee wa Mungu. Vyovyote watakavyomtambua, lakini wanawakosoa Wayahudi kwa kutokumtambua. Waqad jaa liitmami shariatihim, Wakristo wanasema amekuja Yesu kuitimiza sharia ya dini. Kwa nini Wayahudi wamkatae? Wanashaa an hadha nizai adawatan shadida, au wanashaa an hadha nizai adawatun shadida ishtaddat biha alahwa, baina ya haya makundi mawili, kuzozana kwao makundi haya mawili, Wayahudi na Wakristo, mzozo wao umeleta uadui mkubwa, uadui ambao umetikisa ulimwengu huu. Hata sara kullu fariqin yat'anu fi dini al-akhar, mpaka ikawa kila kundi katika makundi haya mawili, bimaana kila dini katika hizi dini mbili zinatukana dini nyingine au zinakosoa dini nyingine. Wayazumu anna aljannata waqfun alayhi, na kila kundi baada ya mzozo wao huu, kila kundi linadai janna ni wakfu kwa ajili yao tu. Ipo janna, lakini Allah ameiandaa kwa ajili yao. Faakdhaba Allahu alfariqaini, kwa hivyo Allah ameyakadhibisha yote makundi mawili, wote hawasemi kweli, japokuwa vitabu wanavyo na wamepelekewa mitume. Faakdhaba Allahu alfariqaini, Allah ameyakadhibisha makundi haya yote mawili. Wabayana anna aljannata innama yafuzu biha almu'minu attaqiyu alladhi amila salihati, akabainisha Allah kwamba hiyo janna imeandaliwa kwa kila mtu atakayekuwa na sifa ya imani, akamcha Allah na akafanya amali njema, kaamini imani iliyothibitishwa na matendo mema, na akawa mcha Mungu, anafanya mambo yake kwa kufuata utaratibu wa kitabu. An Ibn Abbas qala, imesimuliwa hadithi inayotokana na Abdullah ibn Abbas kwamba amesema bwana Abdullah ibn Abbas, lamma qadima ahlu Najrani minan nasara ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Madina ulikuja ujumbe wa Kikristo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka kwenye jimbo la Najrani. Najrani ilikuwa inaendeshwa Kikristo na watu wake walikuwa wamewiva kwa imani ya dini yao, wanaishi kwa mujibu wa dini yao. Kwa hiyo na wao kusikia kaja mtume, wakawa sasa wanatupiana maneno, ndiye siye, sikaandikwa katika kitabu mtume atakayekuja akhiri zamani. Ipo maandiko, lakini huyo haonyeshi kama ndo mwenyewe. Kwa hiyo wakaja ujumbe kutoka Najrani kuja kudadisi na kuongea naye huyo anayejiita mtume kwa mtazamo wao. Kwa hiyo Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema ulipokuja huu ujumbe wa Wakristo wa Najrani kwa mtume sallallahu alaihi wasallama, atatuhum ahbaru lyahudi, wanawachuoni wa Kiyahudi waliposikia kuna ujumbe wa kidini kutoka Najrani, wakaja wanawachuoni wa Kiyahudi kuonana na hawa wanawachuoni wa Kikristo. Fatanazau inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Wakaanza kuvutana, kuzozana, kutupiana hoja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rafi' ibn Harmala, bwana mmoja Rafi' ibn Harmala akasema, ma antum ala shay, hamna chochote, hamna dini. Yani Myahudi anawaambia Wakristo, hamna dini bwana, nyie mmekosea tu. Wakafara bi Isa wa bil Injili, akamkufuru Isa na akaikufuru Injili, kwamba Isa si mtume na Injili si kitabu kilichotoka mbinguni. Kwa hiyo wasifu wa Wayahudi uko hivyo, Isa ni mtume na kapewa kitabu cha Injili. Qur'ani inamkubali Isa na inakubali Injili, wao wanakataa hivyo vitu. Wakala rajulun min ahli Najrani, Myahudi aliposema hivyo, mtu mmoja katika watu wa Najrani akasema, yani Mkristo huyo, minan Nasara, ambaye huyu ni Mkristo, kasema lilyahudi, kuwaambia Mayahudi, ma antum ala shay, na nyinyi hamna dini chochote, na nyinyi mmeshaikosea njia ya sawa. Wajahada nubuwata Musa, na huyu Mkristo naye kwa jadhba sasa imekuwa si imani, ni ushabiki. Kama wao wamekataliwa mtume wao, basi na wao wakamkataa Musa. Ni ushabiki tu, wakamkataa Musa. Wakafara bitaurati, na yeye akaikufuru Taurati. Sema kama nyinyi ndo mnaamini Taurati, Taurati ndo imekuelekezeni hivi, Taurati si kitabu na wala Musa si mtume. Sasa ikawa ni ushindani wa kishabiki. Fa anzala Allahu, Allah akateremsha hii aya, waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, kama walivyosema hao wasemaji wawili wa Kiyahudi na wa Kikristo. Kila aliyesema alikuwa anaakisi itikadi ya kundi lake, watu wake. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, Mayahudi wanawaambia Wakristo hamna dini, hamna kitu, nyinyi mmekosea. Waqalat an-nasara, na Wakristo nao wanasema laysat alyahudu ala shay, Mayahudi na wao hawana kitu, wamekosea. Wahum yatluna alkitaba, wanashangaza hawa watu wanaitwa ahlul kitabi, wana vitabu lakini wamefikia hali kama hii. Aya zimefuatana hizi zinahusu kadhia ya watu wa kitabu. Wakalu, na wamesema wote watu wa dini mbili, Wayahudi na Wanasara. Aya kusema hivi, waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, haimaanishi kwamba hawa watu wako itifaki moja, kwamba wanakubaliana dini zao. Hii ni kuonyesha mvutano uliopo baina yao, kila upande unavutia upande wake. Kwa hiyo waqalu, na wanasema ahlul kitabi, lan yadkhula aljannata, katu hatoingia peponi, illa man, isipokuwa yule ambaye kana huda, amekuwa katika dunia hii kashikilia dini ya Uyahudi. Hii ndo msimamo wa Wayahudi. Kwa hiyo hata Wakristo wamepotea mpaka wafuate Uyahudi. Lakini Uyahudi ni dini kama ya kabila, shote uwe Myahudi ndo ende peponi. Hawajamuinvite mtu yoyote, hawajamlingania au kumwalika mtu yoyote, wao wenyewe tu ndo taifa teule. Kwa hiyo ni pepo ipo kwa ajili ya Wayahudi, na hakuna dini iliyoteremshwa mbinguni ikaitwa dini ya Wayahudi. Musa alikuwa ni Muislamu, Isa alikuwa ni Muislamu, na mitume wote waliopewa vitabu walikuwa ni Waislamu. Sasa hizi ni shauku za watu, matashi yao, wakajifanyia hivi vitu. Kwa hiyo kwa Mayahudi wanasema haingii peponi yoyote asiyekuwa na dini ya Uyahudi, asiyekuwa Myahudi si mtu wa peponi. Au Nasara, yani na kwa upande wa pili nao Manasara wanasema lan yadkhula aljannata illa man kana nasara, haingii peponi isipokuwa Aliyekuwa kashika dini ya Kinasara. Ndio misimamo ya watu wa hizo dini mbili, watu wanaoitwa Ahlul Kitabi. Asili ya dini ya Uyahudi ni Taurati, na wenyewe wanasema Taurati ndio kitabu chao na wanamkubali Mtume Musa, hawawatambui mitume wengine. Kama tulivyopita hapo nyuma, hata Suleimani hawamtambui kuwa ni mtume. Wanasema Suleimani alikuwa ni mchawi tu, si mtume wa Mungu. Kwa hiyo wabaguzi. Na sisi kwenye Qur'ani tumefundishwa kwa muumini hatakiwi amkanushe yoyote katika mitume wa Allah. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, hatumtengi yoyote katika mitume aliyewatuma Allah, wala hatukikatai kitabu chochote katika vitabu alivyoteremsha Allah. Na sisi kwa huyo Allah ndiko tulikonyenyekea, tumejisalimisha. Hawa wao hawana hilo, ndio maana wakaambia wameikosea njia ya sawa. Wanajichagulia wenyewe wanalolitaka na wanalikataa wenyewe kwa ridhaa zao wasilolitaka, bila ya idhini ya Allah wala maandiko ya kitabu wala kauli ya mtume waliyetumiwa. Wanaamua wenyewe tu. Waqalu, na wanasema watu wa kitabu, lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, katu hataingia peponi isipokuwa aliyekuwa na dini ya Uyahudi ndo ataingia peponi. Wayahudi wanasema hivyo, na Wanasara wanasema hataingia peponi isipokuwa aliyekuwa katika dini ya Ukristo. Qala alyahudu, Wayahudi wanasema lan yadkhula aljannata illa man kana yahudiyan, katu hatoingia peponi isipokuwa aliyeshika dini ya Uyahudi. Bila shaka awe Myahudi ndo aende peponi. Waqala an-nasara, na wanasema Wakristo, lan yadkhula aljannata illa man kana nasraniyan, katu hatoingia peponi isipokuwa aliyeshika dini ya Ukristo. Wao ndo watu safi, Bwana yuko ndani yao, watarithi wao ufalme wa mbinguni. Hali iko hivyo. Tilka amaniyuhum, haya yote ni matumaini yao tu, nafsi zao zimewapambia hivyo. Hawajaambiwa na kitabu chochote, hajayasema haya mtume yoyote. Tilka amaniyuhum, haya ni matumaini yao wenyewe tu. Ai, maana yake tilka khayalatuhum wa ahlamuhum, hizi ni fikra zao, imagination, wana imagine kitu kama hivyo. Wa ahlamuhum, na ni mazao ya akili zao za kuzaliwa. Wamejipasisha, wamejitakasa, wanajiona wao wako safi na wengine wote wamepotea. Qul, sema, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe unayemfuata mtume ndo hoja hii unapewa. Waambie hivi, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, hebu leteni dalili na hoja yenu kwenye hilo kama kauli yenu hii ni kweli. Hatu burhanakum, hebu leteni dalili yenu, hoja ya kutegemewa. In kuntum sadiqin, kama maneno haya mnayosema ni kweli, dalili yake tupeni, ushahidi wake uko wapi? Kayasema haya mtume gani? Mmeyapata haya kwenye kitabu gani? Katika vitabu ambavyo vimeteremshwa kama wahai kwa kuwaongozea watu. Wapi mmeambiwa janna ni kwa ajili ya Wayahudi peke yao, nyinyi Mayahudi? Na wapi mmeambiwa janna ni kwa ajili ya Nasrania peke yake, nyinyi Manasara? Qul lahum ya Muhammadun, ebu waambie ewe Muhammad, ituni bilhujjati satia, ebu nipeni hoja ya kukinaisha. Na hoja lazima iwe inatokana na kitabu kilichoteremshwa, iwe Allah kasema kwa kupitia ulimi wa mtume wake yoyote yule, au kwenye kitabu alichoteremsha. Waambie nipeni hoja inayotosheleza, inayokinaisha, ambayo waumini wanaweza wakaridhika nayo wakaikubali.
Ala ma tazumuna, kwenye madai yenu mnayoyadai haya. In kuntum sadiqina fi da'wakum, ikiwa haya madai yenu ni kweli, mmetegemea hoja gani? Waambie wakupe hoja, waipate wapi? Na vitabu havisemi hivyo. Bala, kwa nini iwe kama mnavyodai? Kwa nini pepo iwe kwa ajili yenu tu? Na kwa nini asiingie mwingine? Kipimo mnachopima sio sahihi na kauli yenu ni uongo. Bala, kwani iwe hivyo kama mnavyodai? Usahihi wa janna uko hivi: man aslama wajhahu lillahi, mtu yeyote ambaye atajisalimisha dhati yake kwa Allah, akajitambua mimi ni makhluk na yuko khaliq wangu, siwezi kwenda kinyume na muongozo wake, akakubali muongozo wa muumba wake, kajisalimisha kwa kuishi kwa mujibu wa muongozo wa dini ya haki, kapewa kitabu, kakisoma, kakifahamu, kaletewa mtume, kamkiri, kamkubali na akamfuata. Kwa hiyo kajisalimisha kwa Allah kwa kuyafuata yaliyomo katika kitabu kama alichokisoma au alivyokisoma mtume aliyopewa kitabu hicho. Kwa hiyo waumini hawabishi chochote kilichomo katika Taurati, wala waumini hawabishi chochote kilichomo katika Injili. Waumini hawakatai lolote alilosema Musa, wanalikubali na wanaliunga mkono. Na waumini hawakatai lolote alilolisema Isa, wanalikubali na wanaliunga mkono. Hawamtengi yoyote, hawambagui yoyote katika mitume aliyowatuma Allah, wala waumini hawakikani kitabu chochote katika vitabu vilivyoteremshwa kama wahi. Kwa hiyo hawa ndo waliojisalimisha, ndio maana ikasema inna dina indallahi alislamu, dini sahihi inayokubalika mbele ya Allah ni ya kiumbe kujisalimisha mbele ya Mola wake. Hiyo ndo dini, sio kufata kauli za viumbe wenzio ukasema ndo dini. Anatoka mtu na matamanio yake aje akukusanyeni akwambieni maneno yake, mseme maneno matakatifu, kumbe anatoka kwenye kichwa cha kiumbe mwenzenu. Man aslama wajhahu lillahi, mtu yeyote atakayejisalimisha kwa dhati kukubali uongofu uliotoka kwa Allah. Yani bala, kwa nini asiingie mtu mwingine peponi kama mnavyodai? Yadkhulul janna, ataingia tu peponi mtu mwingine yoyote yule, man istaslama wa khada wa akhlasa nafsahu lillahi, yoyote atakayejisalimisha kwa kuikubali haki iliyowekwa mbele yake, akanyenyekea kwa kuitekeleza kwa vitendo, wa akhlasa nafsahu lillahi, na nafsi yake akaifanya safi kwa ajili ya kuyakubali na kuyafanyia kazi maagizo ya Allah. Yoyote atakayekubali kujisalimisha kwa Allah ataingia peponi. Wa huwa muhsinun, sio akubali tu kwa maneno. Wa huwa muhsinun, akubali hali ya kuwa ni mwema, yale aliyoyakubali anayafanyia kazi kwa vitendo, anafanya ihsani katika kutekeleza amali zake. Yani wa huwa muhsinun bimaana wa huwa mu'minun musaddiqun muttabi'un li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yoyote muhsin ni mtu ambaye mu'minun, kaamini imani ya haki, musaddiqun, ameyasadikisha kwa kuyatekeleza kwa vitendo maagizo aliyopewa, mutabi'un li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akakubali kumfuata mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Yoyote atakayekubali ukweli ukimjia, falahu ajruhu inda rabbihi, atapata ujira wa amali zake mbele ya Mola wake. Anayoyafanya yatakuwa ni ibada, na maadam kaabudu atalipwa ujira wake inda rabbihi, mbele ya Mola wake. Wala khawfun alaihim, na hao waliomfuata Allah hawatakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni. Halitotokea lolote la kuwapa hofu siku ambayo watapatwa na hofu watu wengine waliokosea. Mumin hapatwi na hofu hapa duniani, wakati wa kufa, maisha yake ya barzakhi, na hata hiyo siku ya kusimamishwa mbele ya Allah, siku ya Kiyama. Hakuna jambo litakalompa hofu muumini wa kweli. Allah atukirimu na sisi hiyo imani. Wala hum yahzanun, wala watu waliojisalimisha kwa Allah hawatopatwa na huzuni siku watakapohuzunika watu wengine. Hofu inakuja kwa kuona adhabu au mtu kukiri mwenyewe kwamba mimi nikitoka hapa ninakwenda pale kwenye adhabu, ataogopa. Muumini hakutwi na hiyo hali, kwa sababu tangu duniani alikuwa anachukua tahadhari na anajitayarisha. Fanya hili kafanya, usifanye hili kawacha. Kafanya hivyo kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lolote hata kuanzia saa yake ya kufa na vikwazo vyote vitakavyomkabili mbele, halitotokea la kumpa hofu. Yote yatakayokuja atakuwa anayafahamu. Nilishaambiwa jambo hili, nilitahadharishwa na hili, nilijitahidi kuchukua tahadhari kwa kiasi cha uwezo wangu. Kwa hiyo hakuna geni litakalotokea, si wakati wa kufa, wala maisha ya kaburini barzakhi, wala siku ya kufufuliwa, wala kukaa hapo mauqiful qiyama. Matukio yote yatakayokuja kwa mu'min hayawi mageni, anayafahamu na alishajitayarisha. Kwa mu'min hapatwi na hofu ya jambo lolote. Wasiokuwa waumini ndo watakuwa na hofu, tena itapitiliza mipaka. Wala hum yahzanun, wala watu waumini hawatohuzunika. Huzuni nayo humpata mtu ambaye anayejutia kilichompita. Alikuwa na mali kapata hasara, anahuzunika. Alikuwa na nafasi nzuri imemtoka, katumbuliwa, anahuzunika. Sasa huzuni itawapata watu wengine, hasa wale waliokuwa wamo katika Uislamu, wakazembea wakauchezea Uislamu wao. Siku atakapokuja kuona manufaa wanayonufaika nao wenziwe, tena wengine walikuwa wako chini kuliko yeye kwa hadhi za kidunia, lakini kule mazingira ya akhera yamewaweka kwenye nafasi zao. Hapa duniani mtu anaweza kuonekana duni, watu wakamfirigisa wanavyotaka, wenye nguvu, lakini inakuja kuonekana hadhi yake huko mbele siku ya Kiyama, anakuwa ni mtu mwenye hadhi yake, watamuadmire watu, watamuhusudu watu. Sasa mtu ambaye atasema kama elimu mimi nilikuwa na elimu kuliko yule fulani, kama amali nimefanya nyingi, mimi nimekwenda Maka kuhiji, yule hakwenda, nimetoa zaka sana, mali zangu nyingi, yule hakuwa na cha kutoa lofa, anamkuta yuko juu kuliko yeye. Hii itampa mtu huzuni tu, lazima atahuzunika. Lakini kwa mu'min, kwa kiwango chochote atakachokuwa, hahuzuniki, kwa sababu anajua hakudhulumiwa, aliyoyapata ni stahili yake. Atahuzunika mtu mwingine ambaye alipewa fursa akazichezea, siku ambayo anaona wenzake wanalipwa, na yeye anatamani kwamba na mimi si nimefanya hichi, mbona sijalipwa? Hukukifanya sawa sawa, hakikukidhi viwango au hakikufuata utaratibu, kwa hiyo hakikukubaliwa. Atahuzunika mtu. Nafahamika vizuri eh? Lakini kwa aliyeamini na akayatekeleza aliyoyaamini kwa vitendo, ndo huyo muhsinu, wa huwa muhsin, fala khawfun alaihim, hawa hawana la kuwapa hofu, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Ai, maana yake falahu thawabu amalihi, mtu aliyeamini na akayatenda yale aliyoyaamini kwa vitendo, uko mbele ya safari atakuta malipo ya amali zake, kile alichokifanya katunziwa, anakwenda kupewa thamani ya kazi yake na malipo yake. Wala khawfun alaihim, wala hawa walioamini na kutenda hawatakuwa na hofu fil akhira, kwenye maisha ya akhira hakuna litakalowapa hofu, woga au kutishika.
Wala ya'tarihim huznun, wala hawatokumbwa na aina yoyote au kiwango chochote cha huzuni au kadarin, au masikitiko, majuto. Bal hum fi naimin muqim, lakini walioamini na kutenda kwenye maisha yajayo wakishaondoka hapa duniani watakuwa wako katika neema za kudumu. Mtu anaishi duniani kwa kiwango cha maisha aliyopewa, muda wake ukisha anakufa vizuri, katika watu ambao roho zao zinachukuliwa wakiwa wameridhiwa. Allah atujalie na sisi. Anaishi barzakhi, maisha yake yote ya barzakhi, si katika watu watakaosumbuka, kwa sababu barzakhi yao itakuwa waliiandaa ni nzuri, wanakuwa na maisha ya neema ya kuendelea mpaka wakitoka makaburini, wakasimama mauqiful qiyama, wakafanyiwa hisabu na wakalipwa amali zao, wanaenda zao peponi. Waqalat alyahud, aya inayofuata kuonyesha mabaya ya Mayahudi au mabaya maovu ya watu wa kitabu. Waqalat alyahudu, wanasema Mayahudi, watu wenye dini ya Uyahudi, laisat nasara ala shay, wanasema manasara hawana dini, hawajapatia, wamekosea. Waqalat alyahudu, wanasema Mayahudi, laisat nasara ala shay, Wakristo au manasara hawana kitu, yani hawana kitu kwa Mungu, dini yao sio sahihi. Waqalat nasara, na wanasara nao kwa upande wao wanasema laisat alyahudu ala shay, Mayahudi hawana kitu kwa Mungu, hawana dini ya sawasawa, wamekosea. Kwa hiyo hawa wanawaona wenzao na wao wanaonekanwa na wenzao, wote wanatoana katika sawabu kwamba huyo hakusibu na huyo hakusibu. Yani kafara alyahudu bi Isa waqalu, Mayahudi wamemkufuru Mtume Isa, wamemkana Mtume Isa na wakasema laisa nasara ala dinin sahihin, au Wakristo hawako kwenye dini sahihi. Huyu mtu anayemfuata si mtume, si mtu sahihi. Kwa hiyo madamu wanamfuata mtu asiye sahihi, wote sio sahihi. Laisa nasara ala dini sahihin mu'tadda bihi, manasara hawako katika dini sahihi ambayo inakubaliwa. Fadinuhum batilun, kwa hiyo dini yao ni batil, wanafuata kitu feki, kitu batil. Hii si dini inotoka kwa Mungu. Waqalat nasara, na hao wanaoambiwa hawana kitu, na wao wanasema laisat alyahudu ala shay, na Mayahudi na wao hawana kitu. Yani waqala nasara, na manasara nao wanasema fil yahudi, kuwasema Mayahudi, mithlu dhalika, mfano walichosema Mayahudi, na wao wamewajibu hivyo hivyo. Wakafaru bi Musa, na wao manasara wakamkufuru Musa. Wao mtu sahihi kwao ni Yesu, Musa hana kitu. Sasa wote ni mitume halali, wametumwa na bwana mmoja. Wewe ukasema ninamkubali huyu, ninamkataa huyu, umekosea. Kwa hiyo kwa upande mmoja wote wamesema kweli, lakini kweli yao ni kufru, wamekosea. Wahum yatluna alkitab, wanasema maneno haya ya ajabu hali ya kuwa wanavyo vitabu, wanasoma vitabu. Taurati ni kitabu sahihi na Injili ni kitabu sahihi, vimetoka kwa bwana mmoja na vimekuja duniani kwa lengo moja la kuwatoa watu kutoka kwenye viza kuwapeleka kwenye nuru. Wanashangaza watu wenye kitabu, wameshika kitabu, wanasoma kitabu, halafu hawakielewi kitabu. Taurati na Injili havipingani. Injili inaiunga mkono Taurati, na Taurati ndio imekuja mwanzo kuliko Injili, lakini aliyepewa Injili kasoma Taurati yote, kaielewa na kaifanyia kazi, Na akasema habatilishi hata kitu kimoja kwenye Taurati, na akatumia na Injili yake. Wao wakajipa ufundi sasa, wakaanza kutafuta vigezo vya vipaumbele, hichi kina priority high na hichi kimekosewa, kwa rai zao. Wanakosoana na wakatoana kwenye haki. Wahum yatluna alkitab, hali ya kuwa wanasoma kitabu, kila mmoja kati yao anasoma kitabu. Walhalu anna alyahuda yaqrauna taurata, wanasema maneno haya ya ajabu hali ya kuwa hawa Mayahudi wanayo Taurati na wanaisoma. Wanasara, na hali ya kuwa hawa wanasara nao yaqrauna alinjil, wanaisoma Injil. Taurati na Injil ni vitabu halali, vyote vinatoka Lauhul Mahfuz, vyote kashuka navyo Jibril kuwaletea mitume wa Allah. Faqad kafaru an ilmin, kwa hivyo wameleta jambo la kufru pamoja na kwamba wana elimu, wamesoma vitabu wanavyo, wamekufuru wote, wamekufuru pamoja na kwamba wana vitabu, lakini wamekufuru, wamevikufuru hata hivyo vitabu vyao wenyewe. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, maneno yaliyosemwa na wasomi wataalamu wenye kitabu, maneno kama haya ndo wanayoyasema na wale wasio na kitabu, wasiojua kitu, washirikina. Bimaana hawa watu wa kitabu wanasema hivi, hawa wasio na kitabu wasemeje sasa? Watu waliolelewa kidini wanasema hivi, wale washirikina wanaoabudu masanamu wao waseme vipi sasa? Kwa hiyo na wao watasema hivyo hivyo, hawana dini. Tuliyapitia haya kwa ufupi kwenye aya za Suratul Bayyina mwanzo. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinatu. Hali ilikuwa tete, mijadala ilikuwa mingi, open discussion, wanajadiliana watu wa dini mpaka kila mtu anakiri baadhi ya mambo anayoambiwa. Wakijadiliana Wayahudi na Wakristo, watu wa kitabu, washirikina wanakaa kuangalia, wanakuwa kama editors, tuangalie hii mechi itaishia ishiaje. Baadhi ya hoja za Wakristo Wayahudi walikuwa wanazikubali, zimenyooka, hazipingiki, lakini hata wakishakubali kweli hapa tumekosea, tumechemsha, lakini tutarekebisha vipi? Na dini hutoka mbinguni, na haya tunayoyafanya sisi ndivyo tulivyolelewa na wazee wetu, ndivyo tulivyosomeshwa. Kweli inaelekea hili jambo ni kosa, lakini kosa hili sisi tutalirekebishaje? Mayahudi wakagwaya, walikiri baadhi ya makosa, lakini uwezo wa kuyarekebisha wakawa hawana. Lakini pia na upande wa hoja za upande wa Wayahudi, Wakristo nao walikuwa wanakiri baadhi ya hoja. Kwa hoja hii kweli mmenyoosha maelezo, mnachosema sahihi, lakini na sisi ndivyo tulivyowakuta wazee wetu, ili jambo la miaka mingi, na dini huwa inatoka mbinguni. Sasa sisi tutarekebishaje makosa ndani ya dini? Sasa hawa watu wa kitabu wakiwa pamoja wote wanawafikiana kwamba hawa mapagani wenye kuabudu masanamu wao ndo wamekosea zaidi, makafiri. Sasa watawalinganiaje hawa wenye kuabudu masanamu wakati wao wenyewe kila kundi linakiri udhaifu kwenye dini yao? Wawatoe hawa washirikina wenye kuabudu masanamu wawapeleke kwenye Uyahudi kwa hoja gani, wakati Uyahudi umeshatiwa kasoro, si dini sahihi? Au wawalinganie Wakristo wawatie kwenye Ukristo, na wao hii mihadhara au mijadala wanashiriki kwa hoja gani wawatie kwenye Ukristo wakati wao wenyewe wanakiri Ukristo wao una makosa? Kwa hiyo kilikuja kipindi hapo nyuma kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad, dunia ilikuwa iko hot kwenye masala ya kiimani.
Haki ilikuwa imepotea. Vitabu vya Allah hivyo vya Taurati na Injili watu walishatia mikono yao, wamevikoroga. Sasa ikawa wameemewa. Bahati nzuri, kitu kilichokuwa kina matumaini, hivi vitabu halali hivi Taurati na Injili vyote vimebashiri au vimetabiri kuwa atakuja mtume atakayetumwa na Allah huko akhiri zamani, atakuja kuyarekebisha haya makosa yenu, matatizo yenu haya yatawekwa sawa, akuongozeni kwenye njia ya haki. Hili ndilo lililokuwa linawafanya Wayahudi wamsubiri huyo mtume mwenyewe, kwa sababu kwenye kitabu chao cha Taurati yumo kaandikwa habari zake. Na hichi ndicho kilichowafanya Wakristo wamsubiri huyo mtume wenyewe, kwa sababu kwenye Injili yumo zimeandikwa habari zake. Wanajua fika kila kitu. Na hawa washirikina wao hawana kitabu, hawajaletewa mtume, hawaamini hata akhera. Wao wanaabudu miungu yao kwa maslahi yao ya duniani tu basi. Wakasema basi na sisi tunamsubiri huyo mnayemsubiri aje alete hiyo dini ya sawa, hapo ndo tutakaa tuangalie ukweli, tutakubaliana nao. Wakaelezewa hapa historically, Waislamu wakaambiwa hapa palikuwa pako moto kwa sababu ya mijadala hii ya kiimani. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahumul bayina. Pamoja na kukiri kuwa kuna kasoro ndani ya dini zao, lakini hawakuweza kuzirekebisha kasoro zao hizo watu wa kitabu, wala hawakuweza kurekebisha ukafiri wao hawa washirikina wenye kuabudu masanamu. Waachane nao, waachane nayo dini yao walioizoea, waliorithi kwa wazee wao. Uende wapi na Uyahudi na Ukristo una makosa? Kwa hiyo walibaki wamegwaya tu, wanasubiri huyo mpatanishi. Wanasubiri nini? Albayina, ubainifu, suluhisho la matatizo walioshindwa kuyatatua. Walikuwa wanalisubiri. Ayu bayinatin kan, ayu bayinatin hii, walikuwa wanasubiri ubainifu gani? Rasulun min Allah, walikuwa wanamsubiri aje mtume atakayetoka kwa Allah, na wanajua dini huwa inatoka mbinguni. Kwa hiyo bayina waliokuwa wanaisubiri rasulun min Allah, walikuwa wanamsubiri mtume anayetoka kwa Allah. Wote Wayahudi, Wakristo, hawa washirikina walikuwa wanamsubiri huyo mtume. Annabiyu almuntaziru almabuthi fi akhiri zamani, mtume anayengojewa atakayekuja kuteuliwa hizi zama za mwisho. Lakini inaelekea kwa sababu Wayahudi wamemkuta katika Taurati, na Taurati ndiyo kitabu pekee wanachokiamini. Walikuwa wana matumaini atakuwa ni mtu wao Myahudi kama walivyozoea. Kwa hiyo walikuwa wana moyo kabisa, akija huyo tutarekebisha haya matatizo na nyote nyinyi itabidi mtufuate, tutamuunga mkono huyo mtume akija. Na Wakristo nao wakasema Injili ndo imekuja baada ya Taurati, kitabu chetu sisi ndo latest kabisa. Kwa hiyo wakija huyo mtume, madam kaandikwa kwenye kitabu chetu, atatoka kwetu, atakuwa ni Mkristo. Akija tutashirikiana naye, mtabidi nyote mtufuate. Sasa kila mtu anataka afuatwe yeye, kumbe hawa mapagani wao hawana habari ya mtume wala kitabu, wapo wapo tu, wasema basi tunamsubiri huyo mnayemsubiri, tusikilize na yeye hoja zake, tutamfuata tukikinai kwa hoja. Rasulu min Allah, walikuwa wanamsubiri aje mtume kutoka kwa Allah. Yatlu suhufan mutahhara, awasomee kurasa safi, kitabu kilicho safi, hakijatiwa makosa. Hivi vitabu vyao vyote vina makosa na wanayaona.
Fiha kutubun qayyima, kwenye vitabu au kwenye kitabu chenye kurasa hizo safi mtakuwa mmewekwa sharia zinazoendana na maumbile ya binadamu, zinakubaliana na mazingira ya maisha ya binadamu. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba, hawa watu wa kitabu juu ya hili hawakufarakana, walikuwa wanasema opinion, walikuwa wanasubiri, wote wanasubiri, hawakufarakana juu ya hili la kuwa atakuja mtume, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, ila kufarakana kwao kulikuja baada ya kuja huo ubainifu wenyewe. Alipotumwa huyu mtume wakamu, kumbe ndo huyu katoka huku, huyu sisi tunamkataa, kwa sababu walikuwa wana matumaini atakuwa wetu, na hawa wana matumaini atakuwa wetu, hakutoka huku wala huku. Wakaambiwa ndo huyu mtume wenyewe, nyote sasa huyu ndo atakupatanisheni, ataondoa matatizo yote yaliyomo kwenye dini zenu. Wote wakamkataa. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba, hawakufarakana hawa watu wa kitabu, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, ila walikuja kufarakana wakatengeneza makundi mengi baada ya ule ubainifu waliokuwa wanausubiri kufika. Walipomjua ndo huyu, asema kwa huyu Mungu atatuia radhi, hapana, hatumkubali, tunamkataa. Imefahamika hivyo. Kwa hivyo wamekuja kusema maneno ya ovyo kabisa, hali ya kuwa wanacho kitabu. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, Mayahudi wanasema Wakristo hawana kitu, wamepotea. Waqalat an-nasara, na Wakristo nao wakasema laysat alyahudu ala shay, Mayahudi nao hawana kitu, hawana dini, wamepotea. Wahum yatluna alkitab, wanasema maneno haya hali ya kuwa wanasoma vitabu. Taurati ni kitabu halali na Injili ni kitabu halali, wanavyo, halafu wanakosea. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, kama hivi wanavyosema wenye kitabu ndivyo walivyosema wale wajinga wasiojua kitu, wasio na kitabu. Na wao wamesema mfano wa kauli za hawa, wanasema hawa wamekosea na hawa wamekosea. Hawa nao ndo wale wanaosema mimi dini sikusoma, lakini kwenye dini mtu hanibabaishi. Unaona? Sijasoma dini, lakini kwenye dini mtu hanibabaishi. Maajabu ya dunia, hajasoma lakini humbabaishi. Kwa hiyo na hawa nao wajinga, alladhina la yaalamun, wamesema maneno kama yaliyosemwa na wale wenye kujua. Kadhalika qala mushrikul arabi, maneno aliyoyasema Mayahudi wenye Taurati na maneno aliyoyasema Wakristo wenye Injili ndiyo maneno walioyasema washirikina wa Kiarabu waabudu masanamu, na wao wakasema vile vile, wote hawana dini bwana, tuendelee na mambo yetu, hawatubabaishi sisi. Mithla kauli ahli alkitabi, wamesema maneno kama waliosema watu wa kitabu. Qalu, washirikina nao wamesema laisa Muhammadun ala shay, na huyu Muhammad naye hatumkubali, si lolote si chochote. Mbona hao wenye kitabu hawamtambui, wanamkataa? Wakampinga, wakapigana naye kwa muda mrefu, ndugu yao kabisa, anawaeleza jambo lenye maslahi na wao wakampinga, kusema dini ya wazee wetu inatosha, hasbuna ma wajadna alayhi abaana, inatutosha dini tulioikuta kwa wazee wetu. Fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama, Allah ndiye atakayehukumu baina yao siku ya Kiyama. Sasa hivi kila mtu anajipasisha mwenyewe, kila mtu anajiona kapatia, lakini kuna siku ya hukumu huko mbele, kwenda kuwekwa kwenye chumba cha mahakama, na kila mmoja atapewa maamuzi juu ya msimamo wake na matendo yake. Fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama, Basi Allah ndiye atakayekwenda kuhukumu baina ya waja wake wote siku ya Kiyama. Atahukumu fima kanu fihi yakhtalifun, kwenye mambo ambayo hapa duniani walikuwa hawakubaliani, wamehitilafiana. Yani hata kwenye Uislamu sasa hivi hatu hivi chungu kimoja. Sisi wasomaji wa Qur'ani, kila mmoja Qur'ani anaijua zaidi, kila mmoja yeye ndo anajua ukweli zaidi. Kwa hiyo tumo makundi ambayo hayawezi kukaa pamoja yakaongea tofauti zao. Kwa hiyo fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama, Allah ndiye atakayekwenda kuhukumu baina ya waja wake wote siku ya Kiyama. Fima kanu fihi yakhtalifun, atawahukumu kwenye yale ambayo walitofautiana kwayo. Yule aliyokuwa anajisikia mimi ndo niko sawa, atakwenda kuona kwamba kweli alikuwa yuko sawa siku hiyo. Na yule aliyedhalilishwa sana akapigwa akateswa kuwa akapotea, atakwenda kuona upotofu wake huko. Au kama alidhulumiwa alikuwa yuko sawa, atakwenda kuona nafasi yake huko. Kama hapa tunashindwa kujua tofauti zetu na kuzitatua, iko siku tutakwenda kupewa ufafanuzi kwenye hitilafu zetu sote, Wayahudi, Manasara na sisi Waislamu na washirikina. Yani Allahu yahkumu baina alyahudi wan nasara, Allah atahukumu baina ya Wayahudi na Manasara. Wayufasilu bainahum, na atawapambanua nani alikuwa yuko sawa na nani alikosea. Maana Allah anasema sio wote katika watu wa kitabu, wengine wana akili, wakiukuta ukweli wakiufahamu wanakubaliana nao. Kwa hiyo atakwenda kupambanua mwenyewe siku ya Kiyama nani alikuwa yuko sawa na nani alikosea. Atakwenda kupambanua. Fallahu yahkumu baina alyahudi wan nasara, basi Allah atakwenda kuhukumu baina ya Mayahudi na Manasara. Wayufasilu bainahum, na atapambanua baina yao. Biqadaihi aladil, kwa maamuzi yake ya uadilifu. Atatoa hukumu za uadilifu siku hiyo. Fi makhtalafu fihi, kwenye mambo ambayo walihitilafiana. Min amri dini, katika masala ya dini. Allah atakwenda kuendesha hukumu na kila mmoja atasomewa kesi yake. Ushahidi utakuwa upo umeshakamilika siku hiyo, sio kama hapa kwetu unakaa miaka mingapi naambia upelelezi haujakamilika. Kwa Allah upelelezi ushakamilika. Once wewe ukifanya tu record zote zipo, ukifika huko jalada limejaa na mashahidi unao, hata wewe mwenyewe pia. Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kuna siku tutakuja kuifunga midomo ya binadamu, maana midomo ndo viungo vilivyozoea kusemeshwa uongo. Kwa hiyo mtu atajaribu hata siku hiyo ajitetee kwa kusema uongo, mdomo unafungwa, hauongei. Watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum, vitakavyotusemesha ni mikono yao watu, mikono ndo itaongea. Yaani viungo ambavyo si tabia yake kuongea ndo vitaongea siku hiyo. Mikono itasema mimi nilipiga, nilimpiga mpaka nikamuua huyu, mimi nilitumwa nikamvunja taya, mimi nilishikishwa bao lenye misumari nikamtoboa macho huyu, mimi nilifanywa hivi, nilifanywa hivi, niliambiwa hivi, nilitumiwa hivi, nilitumiwa hivi. Mkono utasema na mguu utatoa habari na ngozi pia nayo itaongea. Kwa hiyo mashahidi wako wengi tu, mefahamiana eh? Hata ardhi pia ni shahidi. Litakuja eneo ambapo wewe ulifanya tukio, ardhi ya pale ndo itasema alikuja hapa huyu akafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ardhi inakuelewa kuliko wewe mwenyewe unavyojielewa. Kwa hiyo fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama, Allah atahukumu baina ya waja wake siku ya Kiyama. Fima kanu fihi yakhtalifun, kwenye mambo ambayo walihitilafiana.
Nadhani kwa leo tuwekee hapo, ila turejee tu mara moja. Waqalu, na wanasema, lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, katu hataingia peponi isipokuwa atakayekuwa kwenye dini yetu ya Uyahudi. Mayahudi wanasema hivyo, na Wakristo wanasema katu hatoingia yoyote peponi ila aliyekuwa kwenye dini ya Ukristo. Tilka amaniyuhum, haya ni matumaini yao tu, haya ni matumaini yao, si maagizo ya kitabu chochote, wala hajayasema haya mtume yoyote katika mitume waliotumwa. Tilka amaniyuhum, haya ni mawazo ya watu. Qul hatu burhanakum, wakikujia na maneno yao haya ya ajabu ajabu, waambie hebu tupeni dalili juu ya usemi huu. In kuntum sadiqin, kama haya mnayoyasema ni kweli, dalili yake iko wapi? Jengeni hoja, mtupe dalili. Bala, kwa nini iwe kama mnavyosema nyinyi? Kwa nini iwe hivyo? Man aslama wajhahu, mtu yoyote atakayejisalimisha kwa dhati kwa Mola wake, akaikubali dini sahihi na akaishi kwa mujibu wa hiyo dini na maagizo yake, ndo kajisalimisha. Kama hukufanya hivi huna salama. We unaishi kidemokrasia alafu uende peponi? Unaishi kisiasa alafu umeambiwa we chagua kimoja bwana, usichanganye dini na siasa. Kwa sababu basi naacha dini nachagua siasa. Unaishi mwanasiasa, unaishi kisiasa mpaka unakufa, na wanakuzika kwa taratibu zao zote, ushahidi wa mwisho kamili kaburini, alafu useme umepatia. Maajabu haya. Atakayejisalimisha kwa dhati yake akasema mimi nina dini na dini ni mwenendo wa maisha, kwa hiyo kaishi kwa mwenendo ule, alilolifanya kalifanya kama ni ibada. Allah kaagiza, Mtume kaagiza, hili nimekatazwa, hili lina faida, hili lina hasara. Kila anachofanya ni ibada, anapata faida ya dunia na akhera. Ukiishi kwa matakwa ya dunia yako tu utapata hiyo dunia. Wanasema wenye kusema wengine, utapata mchuzi mwekundu na utakaa kwenye kiti cha kunesanesa kwenye kiyoyozi maisha yote wewe starehe, lakini ukimaliza starehe yako uko pabaya. Anayekufa Muislamu ndo amali zake zina thamani. Anayekufa si Muislamu, nje ya Uislamu, amali zake zote habaa manthura. Man aslama wajhahu lillahi, atakayejisalimisha kwa dhati yake kwa Allah akaishi kidini, matendo yake yote yakawa ni ibada. Wa huwa muhsinun, tena kaishi vizuri kwa kuyafanya kwa ikhlasi aliyoyafanya, kayafanya kwa kutaka radhi ya Allah. Falahu ajruhu inda rabbih, mtu kama huyu aliyoyafanya yote atayakutia ujira wake kwa Allah, kamfanyia Allah. Kwa hiyo Allah anahifadhi alivyofanyiwa yeye, na yeye ndo mwenye kumiliki siku ya malipo, analipa kazi alizofanyiwa yeye. Ulizowafanyia watu wanakulipa wenyewe mishahara yao minono, mshamalizana kabisa. Maagizo ya viumbe waliokutuma ukayatekeleza, wanakulipa. Kwa hiyo Allah mshamalizana we na yeye, unafanya mambo yako mwenyewe kivyako, sio ya dini. Dini haikuagiza hivyo. Kwa hiyo usitegemee malipo ya akhera. Malipo ya duniani utapata mshahara mnono na idhini utapewa ya kuwaonea watu. Kamata huyu bwana, kama hujatoa 50,000 hapa na kupeleka mahakamani. Ah, sina afande, 50,000 mimi mwenyewe unani, basi japo 20 toa. Sasa hiyo ndo kazi ulioajiriwa wewe. Mashaka tu. Yaani kapewa kidogo, anatumia nguvu yake kudhulumu. Unaishi maisha mazuri duniani, lakini hata hiyo kanuni ya ajira ya kazi yako haisemi ufanye hivyo unavyofanya.
Lakini mambo yanayotokana na fikra za watu yanabaki ni fikra za watu, na mambo ya dini yanabaki kuwa ni mambo ya dini, ndio ibada ukifanya ya dini. Haya mengine unayoyafanya yako mwenyewe. Man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun. Zingatia vizuri hayo maneno. Aliyejisalimisha lillahi, kwa Allah, na akafanya vizuri amali zake kwa mujibu wa maagizo ya dini, falahu ajruhu, ni huyu ndiye atakayekuta malipo ya kazi zake, amali zake kafanya kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo malipo yaliyoko kwa Allah anawalipa waliofanya kwa ajili yake. Falahu ajruhu inda rabbihi, aliyefanya mambo yake kwa mujibu wa maagizo ya dini, huyu ndo atakuta malipo ya kazi zake au amali zake mbele ya Mola wake. Wala khawfun alaihim, wala hawana hofu juu yao watu kama hawa, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Wako watakaokumbwa na hofu, hawa hawatakuwa na hofu, na wako watakaokuwa na huzuni, lakini hawa waliofanya kwa ajili ya Allah hawana huzuni. Maisha yao hapa ni mazuri na wataondoka vizuri na watakwenda kwenye maisha mazuri. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, Mayahudi wanasema Wakristo hawana dini, hawana kitu kwa Mungu. Waqalat an-nasara, na wanasema manasara, laysat alyahudu ala shay, Mayahudi hawana dini kitu kwa Mungu. Wahum yatluna alkitab, wanasema maneno ya ajabu hali ya kuwa wanacho kitabu wanasoma. Na wakati mwingine unamkuta mtu wa Qur'ani naye anayo Qur'ani, anasema maneno ya kuchekesha kabisa, hata Qur'ani haikubaliani nayo, lakini anasema yeye. Wahum yatluna alkitab, wanasema maneno ya ajabu ajabu na wanatenda matendo yasiyokuwa na vipimo hali ya kuwa wanasoma kitabu. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, maneno kama haya walioyasema watu wa kitabu wameyasema washirikina wa Maka. Maneno kama haya, hawa wamemkufuru Musa na wengine wamemkufuru Isa na washirikina wakamkufuru Muhammad na wakaikataa Qur'ani yake. Waqalu, wakasema washirikina, la tasma'u lihadha alqur'ani, hii Qur'ani yake huyo akisoma msisikilize, maana kama uchawi, ukisikiliza umenasa. Kwa hiyo dawa, la tasma'u lihadha alqur'ani, hii Qur'ani msisikilize. Walghau fihi la'allakum taghlibun, inaposomwa fanyeni lahu. Wao wakikaa wanapiga mawaidha yao, wekeni ngoma karibu, iteni waimbaji. Kwa hiyo hao wasikilizaji wa huku wote watakuja kwenye vivutio vya ngoma na waimbaji na pombe na nini, ndio yale yale. Mithla kaulihim, wamesema washirikina mfano wa kauli walizozisema watu wa kitabu. Fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama, basi Allah ndiye atakayehukumu baina yao siku ya Kiyama. Haiko mbali, itafika tu. Atahukumu Allah baina yao siku ya Kiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, kwenye yale ambayo hapa duniani walihitilafiana. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam,
Mahali nimepata hofu katika aya za mwisho hizi. Sasa kama ulimfanyia mtu jambo sio zuri, ukaenda kumwomba samahani, ukaleta istighfar kwa Mungu, ulimkosea Mungu, kwa hiyo siku hiyo ya hukumu pia iko Mungu vitasema kwa yale uliyofanya.
rekodi zipo, kila ulichokifanya, hata kile ambacho ulitubu ukasamehewa, lakini kwa sababu umeambiwa kule kuna mahakama, vielelezo lazima, lazima viwepo, lazima utajulishwa. Unaona ulivyoudhi hapa siku moja, lakini ulifanya vizuri, umerekebisha kwa toba, umesamehewa. Umefahamiana? Kwa hiyo ndio ukaambiwa ni muhimu sana, ukishayakoroga utafute njia ya kujinasua.
Kwa hiyo yale uliyomfanyia Allah ukitubu, anakubali toba yako, masharti ya toba yakikamilika. Na yale uliyowadhulumu viumbe Allah hayaingilii mpaka viumbe wenyewe wasamehe. Wakisamehe wao, na yeye ndo atasamehe kwa upande wake. Kuna mwingine huku niliona kama mkono. Kuna swali hapa limeulizwa, lakini mimi sina ilmu nalo, na kusema kitu sijui si aibu. Labda kwa faida yenu nilisome. Nasema shekhe, suala langu mimi linatoka kwenye aya nambari 55 mpaka 56. Allah subhanahu wa ta'ala, wale watu 70 aliowaua, aliowapiga kwa umweso, akawaua kisha akawafufua. Je, hawa watu walipata uchungu wa mauti mara ngapi? Hii sijui. Ikiwa agizo lilikuja kuwa kila nafsi itaonja uchungu wa mauti, ndio swali lake huyu bwana. Allah akasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Sasa hawa wameonja mauti mara ngapi? Ili silijui, kaliulize kwa mashehe wake, mimi sio shehe bwana. Asalamu alaykum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.